Dua ya kuombea Baraza la Ufungilo Handeni. Ewe Mwenyezi Mungu mwenye rehema, mwingi wa utukufu, muumba mbingu na ardhi, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabaraza ya mataifa, ili haki itendeke kwa kufuata sheria kama vile upendavyo wewe. Twakuomba kwa unyenyekevu utupe hekima na busara sisi waja wako tuliokusanyika hapa tukiwa wajumbe wa baraza hili la Ufungilo la Handeni. Utuongoze daima katika kujadili mambo yote yatakayoletwa mbele yetu, ili tuweze kushinda matatizo yetu kwa manufaa na ustawi wa wilaya hii na watu wake wote.
Halmashauri ya Wilaya ya Handeni yapongezwa kwa mafanikio yaliyopatikana katika robo ya kwanza ya mwaka kwa kusimamia miradi na kuikamilisha kwa wakati, kwa ubora na gharama halisi. Pongezi hizo zimetolewa na Katibu Tawala Wilaya ya Handeni, Margaret Killo, kwenye kikao cha Baraza la Madiwani.
Niwapongeze kwa mafanikio makubwa ambayo halmashauri yetu imefanikiwa kuyapata kwa kipindi cha robo mwaka. Mmeendelea kufanya kazi nzuri kusimamia miradi ili ikamilike kwa wakati, kwa ubora na kwa gharama halisi. Haya ni mafanikio makubwa sana na mnastahili pongezi. Mmeendelea kudumisha ushirikiano baina ya halmashauri, ofisi ya mkuu wa wilaya na Chama cha Mapinduzi. Hivyo namwagiza mkuu wa idara ya rasilimali watu na watumishi aandae semina elekezi kwa watendaji wote wa kata, mitaa na vijiji kabla ya mwezi Januari mwakani ili wakumbushwe namna ya kuandaa taarifa na kuweka vizuri kumbukumbu ikiwemo utunzaji wa nyaraka. Mikutano mikuu ya vijiji na mitaa ifanyike kabla ya kikao cha kamaka. Malalamiko ya wananchi kuhusu kutofanyika mikutano ni mengi, na pale inapofanyika taarifa itolewe kwa wakati ili wananchi wengi waweze kushiriki. Waheshimiwa madiwani, fanyeni mikutano ya hadhara kila mtaa na kila kijiji. Elezeni yale yote ambayo serikali inafanya na ambayo itafanya. Hakikisheni walezi wote wa kata zenu, yaani wakuu wa idara, wanafika mara kwa mara kwenye kata zenu kukagua, kuelekeza na kusimamia ukusanyaji wa mapato. Tushikamane katika kila hatua. Handeni spidi ya ngiri, mkia juu.